Hakuna ila ni Mungu mmoja, so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ndugu msikilizaji wa kipindi cha historia za wanajamati wa Kusini pamoja na jamati zake, leo hii tupo katika jamati ya MPOPO. Mgeni wetu wa leo katika kipindi chetu hiki katika shaksia ya historia ya Kusini na wanajumuiya wa Kusini, tupo katika jamati ya MPOPO na mgeni wetu ni ndugu Abdillahi Mitawa. Bwana Abdillahi Mitawa, karibu katika historia yetu hii, na utueleze namna ulivyojiunga, na utueleze ni mwaka gani ulijiunga na ulipata changamoto gani. Kwa hivyo tuseme karibu sana.
Kama ilivyotanguliza ada ni kwamba jina langu Abdillahi Ismaili Mitawa, ni jamaati ya hapa MPOPO. Nimezaliwa mwaka 1943 katika kijiji cha Somanga jirani na MPOPO. Wazazi wangu Ismaili Hasani Mitawa na Bi Mariam Alfani akiwa yeye ni mama yangu, wao walijiunga jamaati hii kuanzia mwaka na 56 kutokea maelezo kutoka kwa mzee wetu Mzee Muhammad Hamisi bin Chilumba. Mimi nimejiunga mwaka 1995 baada ya kurudi matembezi yangu ya hapa na pale. Nilionelea kujiunga kwa sababu wazazi wangu wote nimekuwa wakati wapo katika jamaati, nikaona mimi kwa nini nisijiunge? Na nilikuwa nawaona jinsi walivyokuwa wanasumbuliwa, na mimi nikawa ni mlinzi wao wakati ule wanasumbuliwa. Nakumbuka siku moja katika sala ya magharibi, mzazi wangu Mzee Ismail Mitawa wakati anasali pale sala ya magharibi, akaja baba yangu mdogo na kwenda kumzungukia kule anako sujudu, wakati anankashifu na kutoa matusi, wewe kafiri. Lakini babangu kwa kweli alikatiza sala yake pale, sala ya magharibi na raka tatu, lakini yeye alikwenda kumalizia ile raka moja sehemu nyingine yote. Na mimi wakati huo nilikuwa namfuata nyuma babangu kwamba nione anafanywa nini. Mpaka alipofika kwa baba yangu Mzee Hasani Mitawa, wao wakafika pale, na hata yule baba mdogo ikawa anamfuata nyuma akafika pale. Mzee Hasani Mitawa ambaye ndiye babu yangu mimi aliuliza kulikoni. Akasema huyu kafiri anafanya fanya hivi. Akasema ukafiri yeye ni wake. Wewe achana kuwa na Uislamu wao, na yeye kafiri mwache awe ukafiri wake. Kila mtu atalipwa kile ambacho anakifanya. Kwa kweli mwaka na 95 mimi kurudi safari zangu nimejiunga, na mpaka sasa hivi ninaendelea kuwa ni mwanajamaati wa hapa MPOPO mashuhuri tu. Kila linalotokea mimi ninakuwa ni mstari wa mbele katika kutekeleza lile linalohitaji katika kutekeleza katika jamaati ya MPOPO. Mimi nafikiri mambo ni mengi sana, lakini sitaweza kuyakumbuka yote, lakini haya tu ninayoyakumbuka ndio hayo ninayoyaeleza.
Inaonyesha historia ya jumuiya katika upande wako. Umepokea jumuiya kutoka kwa wazazi wako,
Naam.
yaani baba yako na mama yako walikuwa ni Waahmadia.
Naam.
Ni muda mrefu sana, kwa sababu umri wako navyoutazama na umri wa wazee walivyojiunga, manake ni muda mrefu sana. Wazazi wako unaweza ukakumbuka ni mwaka gani walijiunga na jumuiya?
Wazazi wangu ninapokumbuka ni kwamba wamejiunga mwaka 1956. Kama nilivyoeleza kwamba ni kutoka mahubiri ya Mzee Muhammad Hamisi Chilumba ambaye yeye ni mwanzilishi wa jamaati hii hapa MPOPO na hata huku kwetu kusini karibu.
Naam, ni tukio gani ambalo unalikumbuka wakati ambao wazazi wako wamejiunga na Jamaati, hasa kisa ambacho unakumbuka walishuhudiana nacho katika maisha yao?
Ninachokumbuka kwamba wazazi wangu kwa kweli walipata tabu sana, walipata minyanyaso kutoka kwa jamii, mpaka familia yao ilikawa wamenyanyaswa. Mzazi wangu kama nilivyoeleza mwanzo kwamba yeye alikuwa anapata tabu sana kwa baba yangu mdogo ambaye ni mdogo wake yeye, hata kwa mama yangu. Baada ya kufariki baba yake yeye mama ambaye ni mimi babu yangu, katika urithi nafikiri familia ilitaka kumnyima urithi, lakini akatokea Msamaria mmoja ambaye ni Suni, lakini hata yeye anafahamu ubinadamu na dini inavyohitaji. Ikabidi katika ile mgawanyo uliyegawanya akapata sehemu yake ya mikorosho, na ndivyo hivyo ninavyofahamu.
Tumezungumzia historia ya maisha ya Bwana Abdillahi Mitawa, lakini pia aligusa maisha mazima ya wazazi wake. Labda sasa tunatarajia tumwangazie yeye mwenyewe binafsi yake, ni kwamba ni jambo gani ambalo uliweza kukabiliana nalo katika maisha yako, ni tofauti ipi, yani jambo lipi ambalo kimsingi baada ya kujiunga na jumuiya wewe kama wewe binafsi uliweza kukabiliana nalo, aidha kisa chochote, majaribu yoyote, mitihani yoyote ambayo kimsingi uliweza kukabiliana nayo, unaweza kukumbuka awalau kwa uchache?
Kama nilivyotangulia kwamba wazazi wangu niliwakuta wako katika jamaati, na wakati ule nilivyoingia mimi, kwa kweli hali hii ya kunyanyasika ilikuwa kidogo imetulia. Kwa hiyo mimi kusema kweli sikupata tabu sana, ingawaje mikutuo. Nakumbuka mwaka mmoja nilivyotaka kumuoa mwanamke wa pili, wale wa jamaa wa kule wakawa wamenikataa, lakini kunikataa huku mwanamke mwenyewe alifahamu. Baba wa yule mama ilikuwa amefariki, lakini alibakia baba mdogo. Yule baba mdogo kwa vile anauelewa wa dini akasema shauri hilo nipeni mimi. Kwa hiyo ikawa limekwenda kwake na yule mwanamke ikawa nimemuoa.
Nini mabadiliko ya maisha yako kabla ya kuwa mwanajumuiya na baada ya kuwa mwanajumuiya? Ni tofauti gani unaiona katika maisha? Yani ni kitu gani ambacho unaweza ukahisi kwamba kitu hiki nadhani wakati niko nje ya jumuiya nilikiona katika sura kama hii, na baada ya kuwa ndani ya jumuiya nimekiona katika sura iliyokuwa hii? Ni jambo gani ambalo kimsingi unalifurahia katika Jamaati na unaliona ambalo laiti kama ungelikuwa nje ya Jamaati basi kupitia jambo hilo wewe ndio ungekuwa katika sura tofauti zaidi? Ni jambo
Jambo naloliona tofauti wakati nikiwa bado kuwa mwanajumuiya, kwa kweli wakati ule ilikuwa nimejawa sana na shetani, kwa kila popote ninaposikia kitu fulani lazima nihudhurie. Lakini tu baada ya kuitambua Jamaati ya Ahmadiyya vile vitu vyote vimenihama. Na wakati ule mimi nilikuwa nashiriki vitu vingi sana, iwe kunywa pombe au namna gani, hata kulala usingizi fofofo wakati sijitambui. Lakini muda huu nilivyoingia Jamaati Ahmadiyya, kwa kweli nalala, kulala kwangu mwisho ni saa 9. Lakini vinginevyo Mungu nafikiri ananikumbusha kwamba sali tahajudi, kwa sababu nasikia, kwa sababu ninafahamu kwamba usiku unavyoamka kumsujudia Mwenyezi Mungu na kuomba maghfira, pale ndipo msamaha unapopatikana. Kwa hiyo hali yangu sasa hivi najiona si mtu mwenye kupenda mambo ya starehe za kidunia, ila ninapenda starehe za kiakhira.
Mzee Abdillahi Mitawa, hebu tueleze ni kwa jinsi gani unavyohudhuria mikutano ya Jamaati, ni kitu gani unajifunza, kuna tofauti gani unaupata ukiwa katika mikutano ya jumuiya hususan ya kitaifa na ya kimkoa?
Mimi ninafarijika hasa pale ninapokuwa kwenye mikutano ya hadhara. Nafikiri nimehudhuria mara mbili nzima kule Kitonga, ambako ndio kwenye mikutano yetu mikubwa Jalsa Salana inafanyika. Kwa kweli umati unakuwa mwingi, watu ni wengi mno wa kila hali, lakini unaweza ukasema mtu huyu sijapata kumuona, lakini upendo unaopatikana pale ni wa hali ya juu. Pale inakuwa na amani, kitu unaweza ukakiacha hapa ukawa na wasiwasi pengine ulivyozoea ulikotoka, lakini pale unakikuta. Na hata pengine kimekutupika kitu fulani pale, watu walioko pale kwa sababu ya umoja wa Mwenyezi Mungu, kile kitu lazima kitangazwe, bwana wewe kitu fulani hapa cha nani. Kwa hiyo wewe mwenyewe ilikuwa mhusika wa kile unakipata. Kwa kweli jamaati ni jamaati kubwa ambayo hii si ya mwanadamu, ni hii ni ya kutengeneza Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Kama nilivyosema kwamba watu wanatoka katika nchi mbalimbali kuja kuhudhuria mkutano ule, tunapata faraja chungu mzima za watu kuelewana na kupeana maanuani ya kwamba mimi natoka wapi. Hatimaye tunapata tunaporudi nyumbani kwetu tunakuta ugeni. Pia nishukuru hapa jamati hii, zamani haikuwa hivi ambavyo ninasimulia leo. Hapa zamani kulikuwa ni nyumba tu kama gofu tu tulikuwa tunasalia pale, lakini sasa hivi ninavyosema hivi, Mwenyezi Mungu amejalia na viongozi wa hali ya juu wa huko juu wametusaidia kwa kuona sisi tunataka kitu gani. Hivi ninavyozungumza leo ni kwamba watu wamekuja kufunga vyombo hapa vya kweli, tunafarijika sana, tunafarijika sana. Hii yote ni nuru ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao bado wanasema kama hii ni kazi ya binadamu tu, kwa kweli si kazi ya binadamu. Watu sasa hivi tunaeleweka mbali. Kama hivi ninavyozungumza, watu wamekuja hapa kuongea na mimi ambao hata sijawaona, lakini leo nawaona kwa kile kilichowasukuma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nenda ukapate mawazo kama hayo, na haya ndio tunaieleza. Kwa hiyo mimi nasema Mwenyezi Mungu atujalie, atupe mioyo, na hata hao waasisi wetu ambao wametangulia kutuhubiri sisi, Mwenyezi Mungu awatayarishie mahala pazuri huko peponi.
Kama ilivyo ada na desturi, tupo katika mwendelezo wa vipindi vya wanajamati wa Kusini. Leo mgeni wetu ni Bwana Abdullahi Mitawa. Abdullahi Mitawa ameangazia mambo mengi sana, ikiwepo kwamba kwake jumuiya ni jambo ambalo kimsingi amelikuta kwa wazazi wake. Wazazi wake wamejiunga kabla ya uhuru, si ndivyo eh? Wamejiunga mwaka na 56, manake kabla ya uhuru. Na yeye pia alivyorudi katika mizunguko yake ya kimaisha kutoka Dar es Salaam, basi alivyokuja akawa ni mmoja kati ya mtu alivyopima jamati akajiunga na jamati. Kikubwa ambacho kimsingi anakizungumzia ni kwamba ukiwa katika jamati, mambo mengi ya kishirikina unaweza kujiepusha nayo, na dhati ya maisha yako kwa asilimia kubwa unamkabidhi Mwenyezi Mungu. Huyu ndio mgeni wetu wa leo, Bwana Abdullahi Mitawa. Tunasema hana la zaidi. Hivyo kwa ujumla, mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu cha historia ya wanajamati wa Kusini, kufikia hatua hii tunasema hatuna la ziada. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.